Hello guys, habari. Leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kukanda fondant ninavyotengeneza mimi fondant. Sintaonyesha ile kwamba sintaonyesha zile process zote, hapana, sintaonyesha recipe yote. Kama utahitaji recipe utanicheck kwa namba hizo hapo chini zilizopita hapo chini. Taonyesha to the way kwamba fondant sio expensive kiasi hicho. Natumia gelatin ya unga kama hiyo hapo, utapima kiasi chake. Lakini pia tutatumia maji ya kawaida, utapima pia kiasi chake kinachotakiwa. Tutachanganya kwenye gelatin yetu. Utahakikisha tu gelatin yako yote imemezwa na maji. Lakini pia tunatumia hii ni glucose ya unga, tunatumia pia ya unapima tu kiasi chake, then tutachanganya glucose na gelatini yetu. Kisha changanya hivi, tutaenda kufanya double boiling. Yaani ni simple tu, process ni simple na wala sio gharama. Utafanya boiling, double boiling mpaka pale mchanganyiko wako wa glucose na gelatini utakapoyeyuka. Hivyo kisha yeyuka namna hiyo, unaweza kwamba iko tayari. Tutaenda kukanda. Tukikanda hapo, tunakanda boksi moja la icing sugar kama hivyo. Boksi moja la icing sugar naweza nikapambia keki hata ya kilo 1.5. So unaona kabisa kwamba boksi moja la icing sugar nimekanda fondant na naweza nikapambia kilo 1.5, keki ya kilo 1.5. Unaweza kuona kwamba sio gharama kiasi hicho, yaani ni gharama tu ya kawaida kiukweli, kwa mimi ninavyoona. Lakini kama ni mtu wa kununua fondant, lazima tu itakuwa gharama, ni lazima itakuwa gharama kubwa. Kwa hiyo unaweza ukajifunza kukanda jamani, jifunze kukanda fondant, sio kazi, sio kazi, yani sio kazi. Uepuke na gharama ambazo sio za msingi, yani kwamba kama walioko mkoani unakuta fondant kuipata mpaka uagize. Sasa shida zote za nini? Jifunze kukanda fondant. Recipe yangu ni simple, haina mambo mengi. Unaweza ukanitafuta tu kwa namba hizo hapo chini, nikakupatia recipe yako na video yako ya recipe ya fondant inayoonyesha mwanzo mpaka mwisho. Asanteni na kwaherini.